That even when we have a very good and Christian and very peaceful community like where we are, still tunaulizana, hey, that place is so insecure. Ulisikia kuna askari walipigwa, ulisikia kuna watu walipigana, ulisikia kuna, lakini we cannot condemn the whole community tuseme it is so bad. Kuna ngano katikatini mwetu, kuna mazao mazuri katika mahali ambapo tulipo. And therefore wakati tumekusanyika hapa, tunaomba Mungu aweze kutusaidia sisi kwanza tusiwe ni wapandaji wa magugu wanaopanda uhalifu katika mahali ambapo tunapoishi, lakini tuweze kuwa sisi ndio ngano ile nzuri. Na wakati ambapo tumetumwa kazi huku, we are that which that God has planted in this community. Sisi ndio hao ambao tunaoongojewa kuweza kuzaa matunda ambayo ni mazuri na yatatokana na matendo yetu ambayo ni mema. When we place our positions, we place our lives in the right position with God and with what we believe and what we swear to follow in our lives. Na ndiposa tunaambiwa tuweze kujichunga basi na yale mambo madogo madogo ambayo yanaweza kutuondoa katika mwito wetu, katika njia zetu. Kuna Chinese mmoja, philosopher, ambaye alikuwa anaitwa Lao Tzu, ambaye alikuwa anaangalia maisha ya watu na akatoka na principles kadhaa, na akasema ya kwamba watch your thoughts, they become your words. What you think, you express, unayatamka. Watch your words, they become your actions. Watch your actions, they become your habits. Watch your habits, they become your character. And watch your character, because it becomes your destiny and it also becomes your personality. And therefore it is our role every day to watch, what am I thinking? Ninafikiria nini katika maisha yangu? Ninatamka lipi katika wenzangu, katikati ya wale ambao ni wadogo, katikati ya watu ambao ninaoishi na tunafanya kazi pamoja? Ni matendo gani ambayo ninayoyafanya katika maisha yangu? Ni behavior gani ambayo niko nayo katika maisha ambayo inaleta magugu katikati ya watu, ili mwishowe niweze kuyaondoa na niweze kujikinga na niweze kuwa na ile ambayo nimeita Christoscope, ama nimesimamishwa na Kristo katika ile njia yake, kwa sababu fikra zangu zimelindwa na yeye na zimesimamishwa vizuri na zinaongozwa na yeye. Maneno yangu pia vile vile yanaongozwa na yeye na yanasimamishwa na kuelekezwa naye. Matendo yangu pia vile vile na mwenendo wangu na ubinafsi. All my life is surrounded and it is positioned on God himself. And therefore as we go out our work katika kazi zetu za usalama, let us ask God to plant us well on himself, to give us that device, hicho chombo ambacho kitatuongoza na kutulinda na kutushauri katika yale ambayo tunayoyafanya, ili tuweze kuamua maamuzi na kutenda matendo ambayo yanalingana na jina lake, ili mwishowe tunapoenda katika mahekalu zetu, tunapoenda tukisema Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaykum, maombo yote tunayoyapelekea mbele ya Mungu, we are in the same lineage, tuko katika mstari mmoja na Mungu katika yale ambayo tunayoyafanya. Basi tumuombe katika siku hii, atuelekeze katika mwaka ujao, atuelekeze katika kazi zetu, atulinde na azidi kutuweka katika usalama katika yote ambayo tunayoyafanya. Tumsifu Yesu Kristo.